Executive Director na Dr. Bruno Sunguya, Professor, sorry Bruno. Professor Bruno Sunguya kutoka Chuo Kikuu cha Muhimbili, mabibi na mabwana, jamani, nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimepata bahati mbaya na mimi nimekaa katika mstari wa motivational speakers, ila mimi huwaga naharibu, nashindwa kuongea kama motivational speaker. Natamani tuongee kwa kifupi tu kuhusiana na hichi anachokifanya dada Hilda, na mimi kwa professional ni daktari bingwa wa afya ya akili, na miongoni mwa shughuli ambazo tumekuwa tukizifanya miaka mingi ni kuangalia ni kwa namna gani tunaweza kusaidia watoto wenye usonji na watoto wengine ambao wana matatizo ya afya ya akili. Na nakumbuka kama miaka 4 iliyopita watoto hao walikuwa wakihudumiwa idara ya afya ya akili Muhimbili, na tukaomba tupeleke katika jengo la watoto kwa sababu nyingi, lakini kubwa ilikuwa idara ya watoto ndio idara ya kwanza inaanza kuwaona katika wakati wao wa kwanza kabisa wa maisha ya watoto, kabla bado hata familia haijastuka. Kwa hiyo kuchukua huduma hizi na kuzipeleka chini ya idara, chini ya jengo ambalo liko chini ya idara ya watoto imesaidia, kwa sababu wakati mama anafikiri mtoto ana shida anampeleka kwenye pediatric department, hawezi kuanza kumpeleka psychiatry department. Inakuwa rahisi kupewa ushauri na kusaidiwa akiwa pale. Na hili nafikiri limeleta matunda mengi ikiwemo kama haya ambayo tunayaona, kwa sababu watu wengi wamekuwa proactive kupeleka watoto wao kwenye idara ya watoto kuliko kupeleka katika idara ya magonjwa ya afya ya akili. Lakini kwa ujumla, dada yetu Hilda alichokifanya ni kitu kikubwa na kinasaidia watu wengi. Labda nianze tu kwa uchokozi kama kawaida yangu. Wangapi humu ndani wana watoto chini ya miaka 10? Mikono juu jamani. Wangapi wana wagonjwa majumbani kwao? Wangapi hawana watoto? Msinyoshe, acheni tu, haina sababu. Nataka tu just kuwa remind kwamba mimi nakumbuka maisha yangu, Bruno atakumbuka na Isaac. Kabla sijawa na watoto, saa 11 inapokukuta unaweza kaendelea na shughuli zako popote pale ulipo. You don't think about anything, kwamba niko sehemu naendelea na shughuli zangu. Unapokuwa na watoto, movement unataka kuifanya, kwanza unaanza consideration. Watoto nitamwachia nani? Nikichelewa kurudi nani atawapa chakula? Yaani unaanza kufikiri kuhusu watu wengine. Lakini wengi wenye watoto huwa maisha yanakwenda, unafikiri mtoto akifika miaka 20 ataanza kujitegemea, utarudi tena kuwa huru. Kwenye miaka 50 watu wanapati mpaka miaka 20, wana break kwa miaka 30, wanapati tena wakianza baada ya miaka 50. Kwa hiyo una break ya miaka 30 alafu unaamka tena. Ukiwa na mtoto mwenye matatizo, ile break inakosekana tena. Yaani nitapati atakapofika miaka 20 inapotea. Kwamba bado nina mtu nyumbani natakiwa kuendelea kumhudumia. Ni sawa na mtu ambaye ana mgonjwa. Yaani huwezi kutoka, yani sasa hivi kama ungekuwa na mgonjwa nyumbani, utaangalia saa yako labda saa 4 angalau niwe nimeshafika nyumbani nijue mgonjwa anaendeleaje. Ikishindikana kila kitu, utapiga simu nani anaweza kutake care ya mgonjwa uliye naye. Sasa kwa wenzetu ambao wana watoto wenye matatizo, maana yake zile hope ambazo wengine wanazo baada ya miaka 50 nitarudi tena kupati, zinakuwa bado zina vikwazo. Una vitu vingine in between. Kwa bahati mbaya sio tu miaka 50, hata sasa unapoishi kuna vikwazo vingi. Tunakutana na watu, stigma tunakutana nazo, lakini tunakutana na vikwazo vingi sana vya kwenda kutoa huduma. Vina limit. Nafikiri Hilda hapa amezungumzia mwenyewe personal experience kwamba anashukuru ana mwajiri anayeelewa. Kwa hiyo inampa uhuru, lakini sio wote ambao wana waajiri wenye kuelewa. Sasa wazazi au watu wenye watoto au wagonjwa nyumbani wengi, kama ikiwa hizi ni chronic, huwa wana coping strategies. Na watu huwa wana copy differently. Wengine wanakosa coping strategies, wanakuwa ni watu wenye hasira tu muda wote, amuelewani, wanasononeka, yani miaka nenda miaka rudi ni kusononeka, wanyonge, wanakuwa depressed, wanashindwa kuengage kwenye uzalishaji, na wakati mwingine wanaishia wakiwa fukara kwa sababu hawajipi nafasi ya kufanya any attempt.
Wengine tutaishia kwenye pombe, wengine tunatengana na familia. Yaani kila mtu ana namna yake ya kucope. Hilda amecope vizuri. Hii ni one of the good coping strategies kwa sababu umecelebrate changamoto ulionayo. Ni watu wachache sana duniani wanaweza ka celebrate changamoto walizonazo. Na tupo wazazi wengi hapa wenye watoto wenye changamoto. Mimi ninachoamini kwamba sio wote lazima muanzishe NGOs, lakini tunaweza kufanya meaningful activities kutoka katika lile ambalo changamoto tulizonazo. Kwa hiyo na encourage wazazi wengine na walezi wengine wenye watoto au watu wenye changamoto, tutumie fursa hii, changamoto tuifanye kama fursa kwetu na tuweze kutengeneza coping strategies nzuri. Kuna machache ambayo yalikuwa yameongewa na Dr. Kija na dada Hilda. Niko na mheshimiwa, naogopa kujibu maswali mengine kwa niaba ya wizara, lakini kuna machache ambayo naweza nikayatolea ufafanuzi kwa haraka haraka. Masuala ya kusaidia na hii zile occupational therapy tunajitahidi kwa sasa, na Kimati namuona yupo hapa. Kuna watu wengi ambao wizara na serikali kwa ujumla imejitahidi katika kusomesha watu ambao wanafanya occupational therapy. Bahati mbaya kuliko zote ni kwamba tuna jamii ambayo inaelewa ikifika hospitali inahitaji kidonge au sindano. Nje ya kidonge na sindano watu hawaji kwenye kutoa huduma. Wanapata changamoto. Kimati kila akijaribu kuwaelezea watu tunafanya occupational therapy, yani matibabu, unaongea ongea tu, yani ukimaliza kuongea bado hajatibiwa. Mtu anaenda kwa daktari mwingine ambaye atahakikisha kwamba amepata kidonge au sindano. Kama hamna kidonge na sindano haeleweki. Jamaa, ukienda katika sehemu ambayo tunalea wagonjwa hasa watoto wenye hizi changamoto, kuna mipira, kitanda, yani kuna vitu ambavyo usingefikiri kwamba vingekuwa viko hospitali. Na watu wengi wakifika pale wanaona kama unampotezea muda. Mind you, mtu kama Lukiza kwa miaka 15 unahangaika kumwelekeza tu ukimwambia aje. Yaani wewe kwako huyu unafurahia. Sasa watu wengi tunapenda magic pills. Nikimuona mtoa huduma atanisaidia. Kwa bahati mbaya huku kwenye afya ya akili tunasema maendeleo tunayapima kwa inches, hatupimi kwa kilomita. Kwamba alikuwa naoma nimempa kidonge imepungua. Huku unakaa na mtu miezi 6, unachomfanya tu aweze kusit still, akae tu kwenye kiti. Ndio huduma ninayoitoa mimi. Yaani mwaka mzima ukiuliza achievement ya huyu mtoto, anasema ameweza kukaa kwenye kiti mwenyewe. Mtu mwingine anashangaa. Yaani kwamba wanatumia mwaka mmoja kumfanya mtu akae kwenye kiti. Kwa hiyo ni phenomena ngumu katika society yetu, lakini nafikiri katika audience za namna hii itakuwa rahisi labda watu kuweza kuelewa. Suala la shule maalum nafikiri tumezunguka nalo miaka mingi, tumekuwa na watu wa Msimbazi, tumejitahidi sana kwenye kuassess wagonjwa, lakini unfortunately hatuwezi kuzifikia speed ile ambayo tunaitarajia. Ila zuri, sijamuona Dr. Matonya na naogopa kuwasemea Wizara ya Elimu, lakini tumekuwa tukifanya mawasiliano na Dr. Matonya na nakumbuka kuna program nyingi ambayo Wizara ya Elimu inataka kuanzisha, ikiwemo moja ni homeschooling kwa ajili ya watu ambao wana mahitaji maalum kama hawa. Na nadhani tutakuwa tuna hiyo program tunaweza kuendelea kuilaunch. Na recently nafikiri kama wiki moja mbili zilizopita tumeshare strategic plan ya Wizara ya Afya na baadhi ya wadau. Nafikiri Hilda anayo, Dr. Kija, tumewatumia kina Profesa Manji na watu wengine, kwa sababu haya tutakayomuomba Mheshimiwa Waziri leo na atayaahidi, najua atayaahidi mengi, lakini yote yatahitaji kuingia kwenye mkakati. Yakiingia kwenye mkakati, maana yake yanarasimishwa kitaifa. Tutaendelea kuishi nayo miaka 5, miaka 10, na tutapimwa utekelezaji wetu yale ambayo yameingia katika mpango mkakati. Kwa hiyo ombi letu, mimi kabla sijaondoka hapa, ombi letu ni kwamba wale ambao tumeshare nanyi mpango mkakati wa serikali, jaribuni kuweka inputs zenu ili ziishi. Mawazo yako yataishi ndani ya miaka 5 tutakayokuwa nayo, maana ni mpango mkakati wa miaka 5. Na yatapimwa baada ya miaka 5 pale ambapo sisi tumefikia. Tukishindwa, mtatuhukumu kupitia katika mpango mkakati tuliouweka. Ahadi za papo kwa papo zitaisha tukiondoka hapa, kwa sababu hazikuingia katika mpango maalum na hazitoishi kwa muda huo, na hatutopimwa. Mtakuja kutusema tu mwakani kwamba tulidanganya mwaka huu.
Na kwa hiyo naomba tuweke inputs katika mpango mkakati ule ambao tumewatumia. Nafikiri nimeongea sana kuliko nilivyokuwa natarajiwa. MC, naomba tuendelee. Asante sana, shukrani.